Mzee Kitogwa, kwa nini umeruhusu kwanza Kisoda aondoke? Nadhani tungekuwa naye kwenye hili ingekuwa vizuri.
Hapana, nimemuondoa Kisoda kwa sababu ameathirika sana na ile miale. Kwa sasa acha tudili na Baba Karobo kwanza.
Mungu wangu. Niko wapi hapa? Niko wapi hapa? Niko wapi? Niko wapi?
Karobo binti yangu, toka asubuhi haujala chochote. Nimebeba chakula nimekuletea mpaka chumbani. Cha ajabu hata kile chakula nilichokuletea pia haujala. Kwa nini hautaki kula mama?
Unafikiri naweza kupata nguvu ya kula hali ya kuwa simuoni babangu? Namtaka babangu.
Karobo mwanangu, kitendo cha wewe kukataa kula na kususa kila kitu sio njia ya kumaliza tatizo. Unatakiwa kuwa na nguvu nyingi mwilini ili unipe na mimi hata nguvu kidogo mama wako, tuweze kumtafuta baba, sawa? Nakuomba tu ujikaze mwanangu, ule ili tuweze kujua tunafanyaje baba apatikane. Umenielewa lakini mwanangu Karobo?
Sawa mdogo mdoli, twende nikale kile chakula ulichoniletea chumbani.
Baba Karobo.
Baba! Babangu jamani, ulikuwepo wapi?
Baba Karobo. Ni wewe jamani.
Ni mimi. Ni mimi kabisa. Mke wangu.
Vipi? Uko sawa? I mean, unajisikiaje? Yaani upo sawa kabisa, si ndio?
Niko sawa mama yangu. Niko sawa mdori wangu. Niko sawa mke wangu. Njoo.
Jamani, Mungu ni mwema sana kila wakati.
Yeah. Mungu hajawahi kumwacha mja wake. Yaani Mungu hajawahi kumwacha mja wake hata siku moja. Lakini sikumbuki kilichotokea mpaka nikawa hivi.
Baba Karobo, acha maneno mengi bana. Hapo unatakiwa uoge, ule kwanza, alafu tutazungumza. Sawa baba?
Sawa.
Imekuwa kama bahati vile kukutana na wewe hapa sasa hivi. Maana tangia asubuhi nimekutafuta sana, lakini simu zako hazipatikani. Na hapa tulikuwa tunaelekea kwako na Jason.
Patu, leo nilikuwa na siku ngumu sana kazini, hivyo nikaamua kuzima simu ili watu wasinitafute. Pole sana kunitafuta lakini. Ehe, hebu niambie kwanza, kuna jipya gani?
Nilikuwa nakutafuta nikwambie kwamba dada Lemi ameshapatikana na yupo nyumbani kwa sasa.
We, unasema kweli?
Yeah.
Ni kweli Mungu ameona juhudi zetu, tumepambana na hatimaye amejibu na kila kitu kipo sawa.
Ni jambo jema sana kwa kweli. Tuseme Mungu ni mwema kwa sababu Remi amepatikana.
Lakini pia nilikuwa nataka nikushukuru kwa yote uliotufanyia, maana ni watu wachache sana wenye roho kama yako kuweza kutufanyia yote ambayo umetufanyia wewe.
Usijali Patro, siku zote katika maisha ni kutengeneza uhusiano mzuri na watu na sio kuharibu. Asante sana kwa taarifa ambayo umenipa. Hiyo ni taarifa njema sana kwangu, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa na wasiwasi sana juu ya Lemi. Lakini kwa sasa acheni mimi niwe nyumbani. Patro, nitakutafuta ili tuongee kuhusu muziki wako. Sawa?
Mziki wangu?
Ndio. Wewe una kipaji kikubwa sana cha kuimba, hivyo unahitaji support ili uweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi nakuahidi tu shemeji yangu, nitakusupport katika muziki wako na utafanikiwa. Lakini kwa sasa acha niwe nyumbani, nitakutafuta. Sawa?
Sawa shemeji.
Muwe na siku njema.
Sawa.
Ameniunga.
Amekuunga jibi 30.
Hebu tuone, kumbe huyu jamani mkweli.
Ndiyo, wanamuita Chris Bando, Bei Kitonga. Wewe kama una namba ya Halotel, hebu mcheki huyu jamaa akupe hivi vifurushi unavyoviona hapa. Kwa 13,000 unapata kifurushi cha miezi 8. Kweli ujanja ni kuwahi. Hebu mtafute katika namba hizi hapa: 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Ebane, kumbuka kitu kimoja. Unatuma pesa ndipo anapokuunga. Sisi tumemwamini. Wewe je? Mtafute Chris Bando, Bei Kitonga.
Hebu lione lilivyojilaza hapo, kanguruwe vile. Ah, sijui nini hichi jamani. Aha, sasa hapa nijitahidi aondoke tu. Kwanza bado sijafikia umri wa kuanza kuishi na mke, ni bado mdogo bana. Ah.
Mpenzi, unawaza nini?
Da. Acha tu. Naona kama vile da.
Ni hatari kubwa sana yani.
Hatari ya nini sasa? Kuna mtu amekukwaza kazini au? Au kuna mambo hayako sawa?
Hamna, ila kuna matatizo kidogo yametokea nyumbani kwetu huko Kigoma, Kabanga, sehemu moja huko Kasulu. Yaani namaanisha kijijini kwetu huko. Yeah, so imepelekea paka mzee wangu, yani babangu kapata stroke. Yaani hapo unaponiona nahitajika kesho mapema sana mimi nishaondoka. Yaani ikiwezekana kabla ya saa 12 nishafunga kila kitu changu hapa.
Kwa hiyo hauna nauli au?
Hapana, hiyo sio maana yangu kabisa. Lakini kitu ambacho nawaza ni wewe hapo mpenzi wangu. Just imagine na kuacha peke yako ukiwa katika hali kama hii, na natambua kabisa mimi ni mmoja wa watu muhimu sana wanaohitaji, hasa katika kipindi hichi.
Rufa, mimi na bahati sana kupata mwanaume kama wewe, mwanaume mwenye upendo wa dhati na kujali pia na kunionea huruma na hali kama hii. I know that unanipenda, ila naomba nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi naona kwa sasa cha muhimu ni hali ya baba. Nenda kashughulikie hali ya baba nyumbani mpaka hawe sawa. Kuhusu mimi hata usijali, acha tu niende kwa kakaangu. Baada ya kurudi na mimi pia nitarudi ili tuendelee kuwa pamoja. Naomba tu uelewe Rufa, nina kiumbe chako tumboni na ninakuhitaji zaidi kuliko unavyofikiria. Uende salama na urudi kwa wakati.
Da, nashindwa niseme nini, lakini asante sana mke wangu mtarajiwa. Nakupenda sana Kizigo, kuliko wanawake wote ambao nimewahi kuwafahamu.
Nakupenda zaidi Nsamboi wangu.
Mchumu, mchumu mtoto. Mchumu. Mchumu mtoto. Ah, mchumu. Mchumu hapa, mchumu hapa. Ah, mchumu. Mbona hivyo? Ulikuwa unakimbizwa au? Mbona kama upo kasi sana babangu?
Hamna. Yaani wewe hujui tu ni kiasi gani nilikuwa namsubiri huyo jamaa. Yaani ulivyonipigia simu na ukaniambia kuwa amefika, nilianza kuona kama vile anachelewa hata kutoka kazini.
Mchukue sasa ili niende nikapike. Naona tu muda unazidi kwenda, maana nimeshindwa hata kupika. Huyu mtoto unavyomuona ni mtundu kupita maelezo yenyewe.
Ah, sasa si ndio vizuri jamani? Yaani mtoto akiwa hivi anarukaruka anacheza, ndio inakuwa vyema zaidi. Huyu mwamba kabisa.
Mi nadhani unamsifia kwa sababu hujaona fujo zake. Yaani masaa machache mtoto amejua kunisumbua leo. Yaani hata sijui uko shangazi anamsumbua kiasi gani.
Kusema kweli mimi mwenyewe naona vurugu lake. Kwanza umenikumbusha. Shangazi yuko wapi?
Nilikwambiaje mimi? Shangazi hawezi kukaa hapa ujue. Nimempeleka kule nyumbani kwangu. Maana nimeona sio vyema kukaa na mkwe hapa.
Okay. Ni kweli unachoongea. Sasa jioni nakuomba twende nikazungumze naye hata kidogo tu. Nataka kukuchukua mazima. Yaani nataka wewe wangu kabisa.
Unaona sasa, unaanza kunipigisha stori ninazozipenda. Utachelewa kula, shauri yako.
Haya kipenzi. Basi nenda kapike, mimi ngoja nibaki na huyo boy hapa. Ah, boy mwenyewe kashasinzia. Umeona? Ah, wewe nenda kapike.
Habari za hapa?
Salama tu. Karibu. Vipi za huko utokako?
Ah, uko salama kabisa. Naona andaa.
Si unajua tena tumbo linahitaji kupata kitu.
Ya, ni kweli. Zawadi zako hizi?
Ah, asante. Lakini haikuwa na haja kuniletea zawadi kama hivi kakaangu. Maana wewe tu kunihifadhi hapa nyumbani kwako ni jambo kubwa sana kakaangu.
Ah, Sonia bwana. Usijali kuhusu hilo. Unajua ni sifa kila mwanaume lijali kwa kuhudumia mwanamke mzuri kama wewe. Yaani una sifa zote za kuitwa mke.
Unaongelea nini? Unaongelea kuhusu ndoa au? Sikiliza nikwambie, habari za kuhusu ndoa sizitaki hata kuzisikia, maana nimeteseka sana maisha yangu huko nyuma. Alafu ni kitu kimoja usichokifahamu kakaangu, mimi nimekuja hapa mjini ni kutafuta maisha tu na sio kutafuta ndoa. Sio, tumeelewana?
Sikiliza Sonia. Unajua ndoa sio mbaya kama vile ambavyo unaiongelea. Yaani ni vile tumekutana na mtu ambaye sio sahihi.
Mustafa, usinikumbushe machungu ya huko nilipotoka. Hebu niache basi.
Basi mimi nipo ndani hapa.
Ndoa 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 unaiweza wewe au unataka kufa kwa pressure? Hebu niondolee uchulo wako wa kimaskini hapa. Yaani muhimu ni kumpata tu baba Karobo wangu na sio vinginevyo.
Mama Joan, asanteni sana jamani kwa kuja kututembelea. Tumefurahi. Karibuni sana.
Asante pia, nashukuru. Yaani kama nilivyokuambia, Joan ni msumbufu, alikuwa ananisumbua kama nini kila siku, Karobo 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 Karobo. Nikasema isiwe kesi mwenzangu, acha nimlete. Na pia nimekuja na mazungumzo na Bakarobo kama nilivyokuambia.
Baba Karobo yupo amepumzika. Kwa hiyo ngoja nikakuitie. Sawa?
Nitashukuru.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Aya.
Bakarobo, nimekuja na mazungumzo na wewe.
Yes.
Tena mazungumzo ya muhimu sana. Ila nina haraka kidogo, nina mgonjwa hospitalini na likizo yangu imeisha. Sijui watoto wanaweza wakatupisha tuzungumze.
Mama Joan, kila kitu kipo sawa kweli?
Yes.
Sawa. Karobo, mchukue Joani, nenda chumbani kwako mkachezee toi, sawa?
Abe. Sawa.
Ni jambo gani hilo?
Ni kuhusu Joani. Nimekuwa nikimnyima haki zake za msingi kuhusiana na babake kwa muda mrefu sana, na amekuwa akiniuliza mara kwa mara kuhusu babake.
Oh. Kwani baba yake amekufa? Na unaogopa kumwambia? Sawa, sio shida. Naweza nikakusaidia kumwambia babake na Joani.
Sio hivyo baba Joan.
Baba Joani?
Najua sio wakati sahihi, lakini pia najua kuwa ni makosa yangu, ila sina budi kusema ukweli. Baba Karobo, Joan ni mtoto wako.
Mama Joani, unazungumza nini?
Unasema?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.